Tumekwisha weka namba kwenye nyumba 15,585. Naomba tujipigie makofi. Na zimepatiwa namba katika kata Yombo Vituka, kata Kibonde Maji, Chamazi, Sandali na Mbagala Kuu. Na mitaa 733 imebainishwa. Mfumo utakapofunguka, nyumba hizi zitaingizwa kwenye mfumo kwa kuzingatia umiliki pamoja na mitaa yake. Niwasihi sana ndugu zangu, zoezi hili lifanyike kwa kasi. Na mkitaka kujua zoezi hili ni nyeti, Mheshimiwa Rais alitoa ukomo mwezi wa 5. Lakini mkuu wetu wa mkoa ametoa ukomo tarehe 15 mwezi wa 4. Kwa maana ikifika ukomo wa Mheshimiwa Rais, sisi tayari Dar es Salaam kama mkoa tuwe tayari tumeshamaliza hiyo kazi na tunatafuta kazi zingine za kufanya. Wasi sana. Mwenyekiti, sijakuinua hapa kuuza sura. Tuna kazi. Tuna kazi kubwa na matarajio makubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa, kwamba tutafanya hii kazi kwa kasi, lakini pia kwa umakini mkubwa, kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na mwongozo wa anwani za makazi, ili mwisho wa siku tukamilishe zoezi hili kwa wakati na kwa usahihi mkubwa, kwa manufaa makubwa ya wananchi wetu na kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake. Pia nitoe rai juu ya ushirikiano. Tunahitaji sana ushirikiano mkubwa, hususan kati ya viongozi wote kutokea ngazi ya wilaya hadi kwa wajumbe wa nyumba 50 pamoja na wananchi wote. Tunahitaji nini? Wananchi tunahitaji? Viongozi tunahitaji ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kufikia malengo yetu ya kuhitimisha hili zoezi tarehe 15 mwezi wa 4. Lakini na sisi kama Temeke tunaweza tukatoa hapa maelekezo tumalize kabla ya tarehe 15, kwa sababu uwezo huo tunao na majembe yetu tunao, kwa hivyo hilo pia linawezekana. Ndugu wananchi wenzangu, mimi kama mkuu wa wilaya kwa kweli na kiongozi wenu sitakuwa tayari kuona zoezi hili katika wilaya linakwama kwa namna yoyote ile. Natamani ikifika siku ya kikomo tuwe tumekamilisha zoezi hili. Hivyo kwa ushirikiano mkubwa ninaamini tutakamilisha zoezi hili kwa wakati, kwa usahihi na ufanisi mkubwa. Na tuna historia nzuri wanatemeke. Tulipewa zoezi la ujenzi wa vyumba vya madarasa katika manispaa yetu na tulimaliza kwa wakati. Kweli si kweli? Kweli si kweli? La anwani za makazi. Lakini tuna jambo lingine naibu meya amelisemea na mimi naomba niligusie. Mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kutakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi. Zoezi hili pia ni nyeti. Zoezi hili ni nyeti, ni mahususi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Serikali haiwezi fanya mipango bila kujua watu wake wako wapi, kwa idadi ipi, wamekaaje na wanafanya nini. Ili kupeleka huduma ya maji lazima tujue kule tunakopeleka huduma ya maji watu wangapi wako huko, shughuli zao ni zipi. Uhitaji wa huduma ya maji kwenye maeneo ya viwanda pengine ni tofauti na kwenye maeneo ya makazi. Kweli si kweli? Kwa hiyo hili zoezi pia ni nyeti, na tumeelekezwa kwenye maeneo yote tukikutana hivi tuendelee kukumbushana kwamba tujiandae na zoezi la sensa kuhesabiwa Agosti 2022 ambao ni mwaka huu. Na zoezi hili tunahitaji wananchi wote washiriki kikamilifu. Tutaendelea kupashana habari kadri siku zinavyosogea kwenye siku yenyewe hiyo iliyotengwa kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Mwisho ndugu zangu, nawatakia utekelezaji mwema Wa zoezi hili, lakini pia kwa sisi ambao tutashiriki, niwatakie ushiriki mwema katika zoezi hili muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.
Nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe mwenyewe, lakini kuhakikishia makundi haya niliyoyataja kwamba swala la uwezeshaji lipo, watawezeshwa. Walikuwa na wasiwasi, lakini tumejipanga vizuri kwa sababu hili ni zoezi la kitaifa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja, ni kutekeleza, na ili kutekeleza ni lazima tushirikiane kwa pamoja ili tupate matokeo chanya. Kwa hivyo, mgeni rasmi, swala la uwezeshaji hili dhahiri lipo, tutawawezesha. Lakini nikuhakikishie pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba mikataba ya hawa wakusanya taarifa itasainiwa. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha mpango huu, halmashauri yetu inapaswa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wenyewe, viongozi wa serikali na wanasiasa katika ngazi zote, sekta binafsi na wizara husika. Lengo la kushirikiana na wadau hawa ni kwa ajili ya kutekeleza kwa haraka na kwa ufanisi mpango wa anwani za makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, linapaswa kuisha tarehe 15 mwezi wa 4. Kwa hiyo uzinduzi huu ni alama ya spidi ambayo tunayokwenda nayo katika kuhakikisha tarehe 15 mwezi wa 4 zoezi hili linakamilika kwa ukamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo tumefanya juhudi ili kuhakikisha tunakwenda kwa haraka. Tumefanya juhudi za kulitangaza vizuri ili wananchi walifahamu vizuri, lisiwe geni, kusiwe na changamoto kwa wakusanya taarifa wakifika huko. Kwa hivyo tumetumia vyombo vya habari kama vile Tanzania Daima, Uhuru TV, TBC, Channel 10 na ITV, na pia vipeperushi kwenye channel ya Ayo. Na mwisho kabisa, mgeni rasmi, naomba katika zoezi hili tuwe na ushirika wa pamoja.
Let it go.